Uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa 2024, ninaamini kwa asilimia kubwa mno vijana wengi watachukua fomu kugombea nafasi hizo na kuweza kuwakilisha mawazo yao na uwezo wao kwenye nafasi hizo kwa vijana wengine. Kwa hiyo niwatoe hofu ndugu zangu kwamba sisi tumefanya hamasa kubwa na vijana wamejipanga, wanasubiria wakati tu, mtaona jinsi namna gani vijana watakavyochukua fomu kwa wingi kuongoza kwenye maeneo yetu ya serikali za vijiji, mitaa na vitongoji kwa ajili ya kuleta maendeleo ya pamoja. Kwa mtazamo wa kizamani tuliona uongozi ni wa wazee. Sisi vijana tuliona bado hatujawa kwenye nafasi hiyo, hofu ya vijana. Lakini baada ya watu wengi kuingia kwenye uongozi wakiwa vijana, wameinspire vijana wengi kuamini na wao pia wanaweza. Kwa hiyo utofauti wa zamani na sasa ni eneo dogo tu, uelewa wa kizamani na ufahamu wa sasa. Kwa hiyo vijana wa sasa wana uelewa mkubwa mno namna ya uongozi na sifa ya uongozi. Na wapo, sio kila kijana pia anafaa kuwa kiongozi, lazima tukubaliane. Lazima kijana anayefaa kuwa kiongozi ni yule ambaye anajitambua, ana uelewa na uweledi wa kuwaongoza wenzake. Kwa hiyo ninaamini kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu vijana wengi sana watachukua fomu na wale wenye sifa na usubutu watakuwa viongozi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo sisi kama umoja wa vijana, nje ya hamasa ambazo tunaitoa, lakini bado tunatoa elimu ya kuhamasisha vijana wenzetu wachukue fomu, kwa sababu uongozi wa safari ni uongozi jumuishi. Atakuwepo kijana, atakuwepo mama, atakuwepo mzee, wote tutafanya kazi ya pamoja kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye maeneo yetu. Kwanza chama kimesuka. Ndio maana tuna tanuru la kuoka viongozi ambao ni jumuiya moja ya vijana. Ukishakuwa hapa miaka 14 kwenda miaka 18 tayari ukishasogea hapo ni kiongozi mzuri ambaye unajitambua. Lakini nje ya hapo lazima busara itumike. Pale ambapo tunaona kuna kijana na uwezo mkubwa na amerudi na mzee, lakini nafasi ni haba, tutaangalia mwenye spidi na mwenye mapenzi, kwa sababu uongozi sasa hivi wananchi wanachagua yule ambaye wanamtaka kutoka kwenye chama chetu. Hatutachagua kwa hisia za watu. Kwa hiyo vijana wengi wanatakiwa kuwa viongozi. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa vijana tutashawishi na tutasimamia kwenye mustakabali wa kusapoti vijana wenzetu, kwa sababu tunaamini busara za wazee zitawashauri kwenye mikutano na vikao, kwa sababu kwanza wepesi wa utendaji kazi, lakini la pili watakutumia busara za wazee wao, viongozi ambao tunao kuweza kufanyia kazi kwenye maeneo yao. Lakini hatuwezi kuwatema kuacha wazee, kwa sababu pasipokuwa na mzee, Waswahili wanasema isiyo kongwe haivushi. Lazima tuwe na wazee kwa ajili ya kuchukua busara zao katika maeneo ambayo tunaona inahitaji.